Kila siku.
Umemsikia mama huko ofa aliyoitoa kwa Simba na Yanga? Kwa Mkapa hapo kauli mbiu hatoki mtu sasa hivi kwa Yanga na Simba, hatakiwi kutoka mtu. Mama akaeka milioni 5 kila goli watakaloshinda Simba au Yanga.
Mama bwana akasema Simba akishinda goli milioni 5, Yanga akishinda goli milioni 5.
Wakifungwa hapo ndo panapokuja utata. Mama kuna jambo kalieka nyuma la siri.
Jambo gani?
Wale Waarabu wakishinda 3, Simba unajua anatakiwa mlipe mama 15 milioni. Kama Yanga nao wakifungwa labda 2 au 6, takiwa mlipe serikali. Patamu hapo, afu wameachiwa wanashangilia madai yao. Ngoja uone, mimi naelewa.
103.
Jomba.
Yes. Welcome. Where are you?
Umri wa baba yake Mwanaidi ni miaka 3 ya umri wa mtoto wake. Miaka 6 nyuma Mwanaidi alikuwa na miaka 19.
Sawa.
Miaka 4 ijayo Mwanaidi atakuwa na miaka 29. Je, baba yake Mwanaidi ana miaka mingapi?
Miaka ijayo Mwanaidi atakuwa na umri wa miaka mingapi?
29.
Kumbe mkubwa.
Mkubwa.
Sasa kwani usimoe mjomba huyo?
Ili
Ukimoa siku ya kwenda kupeleka mali, tutajua umri wa babake.
We Bwakila.
Ango.
Hii baskeli hapa nyumbani ya nani?
Ya kwangu.
Umeitoa wapi?
Si nimenunua, kwani ushakusikia mtu kaokota baskeli?
Umenunua pesa umetoa wapi?
Ujanja tu tauni mjini hapa, wajanja ndo wale wakula.
Wewe una ujanja gani na wewe mwanafunzi?
Si ndio maana umenitumia, yaani ndio maana nimekwambia ujanja. Ngoja na hujanitumia 50,000.
Mimi nimekutumia 50,000 wewe?
Ya, nawe. Kwenye simu yako mdada yule unapendaga kumtumia hela yule. Kikueleza tatizo kidogo umemtumia. Namba yake nimeifuta, afu kwenye namba yangu mimi nimeandika jina la dada yule, alafu nimekwambia kuna matatizo. Hujatuma 50,000 jana saa 12 jioni magharibi.
Kumbe ndio ulichofanya hicho.
Sasa wewe ungenunulia mwaka mzima unakatika baskeli ununue.
Bwakila, huo si utapeli kabisa huo.
Dada yule sio tapeli yeye.
Yule mwenzio anaomba.
Mimi ningeomba ungenipa.
Ningekupa.
91.3 EFM Mwanza.
Stani.
Mkude.
Bwakila kichwani mna kitu kweli?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani hata kama nilikuwa sina akili shule, lakini Bwakila alo hapana. Yaani Bwakila. Aha.
Kafanyeje?
Bwakila kapewa homework na walimu wake. Kaleta hapa, nimemsaidia, nimemjazia kila kitu. Lakini mtoto yule eti kaenda shuleni, eti kafeli, eti kakosa homework zote zile nilizomsaidia. Bwakila kichwani mna kitu kweli?
93.7 EFM Tabora. 91.3 EFM Mwanza.
Ango.
Niambie.
Hivi kuna mtu kaniuliza alafu vile nimeshindwa kumpa majibu. Sielewagi juu hivi na sahau sahau sijui.
Kakuuliza nini?
Hivi na darasa la ngapi? Na ingia la ngapi?
Hivi ina maana mpaka sasa hivi wewe hujui unaingia la ngapi kweli?
Jamani, nimekuuliza kama unajua uniambie, unapaniki nini sasa?
Haya, na mimi sijui.
Basi hatujui. Kweli namwambia mimi sijui. Shida kwa.
Hivi mpaka umri huo hujui umeingia la ngapi?
Ngoja kuuliza umri wangu, darasa la ngapi mimi?
Sijui.
Na mimi sijui.
Tutakesha leo hapa.
Acha tukeshe. Kwani leo niuliza wewe unamjua?
Simjui.
Niuliza mwalimu. Sasa wewe unalipa mada hapa tuna hasira sasa.
93.7.
Kinyonga biashara yetu puzi. Kwa nini? Kuna Wachina wamekuja wanataka vinyonga wekundu. Tumemtoa nyumbani wekundu. Kuona Wachina wameshika dola. Kabadilika kana rangi ya dola hiyo. Tumekesha tumemsubiria awe mwekundu wako. Kwa hiyo mpuzi na mchinja lamla.
Sema.
Halo, 2023 tegemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwangu.
We kila mwaka unavyoanza unasema mabadiliko, hamna mabadiliko yoyote.
2023 siwezi kuishi maisha niloishi 2022.
Haya, unaishi maisha gani au mabadiliko gani?
Yaani ile stani naomba 50,000, sio 20,000. Futa. Sasa hivi yani kitu hicho simu yangu hiyo utopata.
Hey, labda sio mkudewe uishi matatizo eh?
23 kama ukiona simu yangu nimekupigia. Alo, sio 50,000.
Aha.
Milioni 2.
Sasa ndo umekuwa nini?
Majukumu si yanazidi sasa.
103.3 Mbeya.
Ah, mtoto awali naye wake hapo. Kwa mtoto kila siku na kazi ya Bwakila. Kwa mtoto haikeshi. Umeona? Umeona wanaume wale?
Wanaume wapi? Wakulima wametoka kuvuna miwa. Nijikute eti mada yenu. Wakulima wale.
Tano. Tano, yaani kama wamesimama tano.
Mmewakota. Unafikiri mngekutana na umesiona katimbuli lake?
Tumeokota.
Sana, yaani kama Yanga ni mambo mliokuwa mnayafanya, mngechezea 10. Mama mzazi na kuapia.
Tano tulizowafunga nyinyi unajimnajisaulisha.
Marehemu sasa akitaka kufa anaanza kukumbushia madeni.
Wewe.
Wewe.
Tano tulizowafunga mnajisaulisha. Wewe ukumbuke kama Simba tumewafunga Yanga 5-0.
Nilikuwa mdogo.
Eh?
Nilikuwa mdogo, sikumbuki huyu mambo hayo.
Ndio nakumbuka.
Lakini ukumbuki.
93.7 EFM Tabora.
Baba.
Sema.
Na mwalimu ametugia homework, amesema nije nyumbani kufanyia. Tushirikiane na wazazi ukija upepa.
Omu nini?
Homework. Homework.
Ndio kinini hicho?
Sio chakula.
Kumbe nini kazi ya msozi huo nini?
Sio kufikiri chakula maana wewe kwa kula. Homework. Yaani maswali ya shule nije kufanya na familia ili mimi akili zikomae.
Yaani mimi nikukomaza akili wewe?
Wewe.
Ndio akili za shule mimi nikukomaza wewe? Kwa kila ulamu ya kufeli.
Kufeli?
Kama ulamu ya kufeli lete nikufanyie upeleke shuleni ukafeli vizuri.
Kweli na feli soda leta hapo nifaulisha.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na.